Mama, hiyo nini?
Mama.
Umeona jini au?
Mama, naomba mnisamehe. Juma, naomba mnisamehe jamani.
Tukusamee tumekufanya nini? Naomba mzigo wangu.
Mama, naomba unisamehe mama.
Nataka mali yangu Khadija.
Naomba unisamehe mama yangu.
Akusema nini? Tuge nyumba yetu.
Mimi nyumba nishauza mama, mimi nitaipata wapi tena?
Eh? Kwa hiyo ulivyouza ulikuwa unategemea nini? Mtafute wewe bwana wako alokudhulumu. Mimi ninachotaka, nataka nyumba yangu. Nimeshachoka. Nimeshachoka.
Mama, mimi mwanaume yule katoroka, nilienda mpaka jana nyumba pale anakofanyia biashara sijamuona. Mama, naomba tu unisamehe mama yangu.
Hivi nikufanya nini wewe mimi hadi?
Naomba unisamehe kweli.
Nikufanya nini wewe mimi? Nikufanya nini?
Mama, Masami wewe unanifanya hivi mamangu, nisamehe.
Yaani natamani nikikatakata
Si utoe nyumba ya Khadija, si utoe nyumba umpe mama.
Sasa mimi nyumba iko wapi? Nyumba yangu wapi? Mimi nyumba sina mimi.
Basi tuge hela zetu basi.
yaani sijui utaniambia nini?
Jana nimeenda kakimbia, sasa mimi nitafanyaje mama?
Sijui utaniambia nini?
Nihurumie tu jamani, naomba mnisamehe mimi.
Nikurumie ili iweje?
Kweli mimi mpaka leo mama hata sina sehemu, mimi naishia ovyo mimi mwenzenu, nisaidieni.
Ili iweje? Ila iweje? Kwa kama una sehemu nikusaidie nini? Nikusaidie nini? Eh? Si umeharibu mwenyewe?
Mama ukazoea wewe, toa nyumba hiyo.
Tena naye kelele, pumbavu mmoja wewe. Wewe si ndio umeyataka haya? Wewe. Wewe. Na mpumbavu mwenzio. Khadija, mwafaka wangu ni kitu gani ninachotaka hapa?
Mama, kiukweli mimi siwezi nikakudanganya, mimi nyumba sasa
Nachotaka mali yangu. Utajua utakachofanya kama ukauze nyumba ya mama yako, ninachotaka mali yangu. Yaani hapa afe kipa afe beki kitaeleweka tu.
lakini mama huyu hapa, huyu Juma ndo
Tena ishi hapo hapo.
Hapa nini?
umeniponza wewe.
Tena ishi hapo hapo.
Mpe nyumba yake.
Wewe si ndo umeuza?
Bila kumshawishi angefanya ujinga huo. Wewe si umekuja mpaka kuniroga wewe? Au sio wewe? Eh? Sio wewe?
Mama nisamee basi, ninaomba unisamee mamangu, kweli naomba unisamee.
Mimi siwezi kukusamehe. Mimi siwezi kukusamehe. Ninachotaka tu Khadija. Yaani hapa tuandikishiane kama unachotaka, mimi nachotaka tu mali yangu. Kama utauza nyumba ya kwenu, unipe pesa zangu. Nijue najipangaje.
Mama, kumbe mama Khadija mwenyewe mimi kanifukuza mama, sina hata sehemu ya kwenda mamangu. Naomba unisamee kweli, mimi najuta mwenzio.
Hayo mimi hayanihusu, sio shida zangu, sio shida zangu eh. Sijui umenielewa, sio shida zangu. Upo?
Kwa nini usiuze ile ya mama wape nyumba?
Ya mama haifikii kiwango cha hiyo hela.
Ndio utajijua hicho hicho.
Basi uza kwa kiwango hicho hicho afu wape.
Mama mwenyewe mama Khadija mimi kanifukuza kule.
Mama Khadija nani? Mama Khadija nani?
Na kwa nini sasa mnamkaba hapa njiani msitumie vitu vingine mnavyo?
Si ndio tulipomkuta? Tumemkuta wapi naye usinichanganye mimi.
Uza nyumba baba yako ile.
Kwa nataka tufanye interview lakini
Interview hiyo inahusu nini hapa? Mimi nachotoka mzigo wangu.
Khadija, shida kubwa nini? Kwa nini wewe usimalizane na hawa watu? Wape vitu vyao viishe.
Sasa mimi ndugu mtangazaji, mimi nyumba nishauza na hela nishadhulumiwa, mimi sina pa kuingilia hapa, nyewe kukaa kwangu shida, kula yangu tabu, nateseka, yani sina hata pa kukaa, yani sina hata pa kulala. Nateseka kama jana nimelala tu uani kwa mtu, nimechukua maboksi nimetandika, nimekuwa kama digidigi, sina hata makazi maalum.
Jamani, mtoto msanii huyu. Hivi Khadija maisha hayo huyu. Khadija maisha gani uliochagua wewe? Eh? Eh? Ama kweli mkataa pema pabaya pana hapo ndo ulipopataka. Sijui umenielewa? Hayo ndo maisha uliochagua eh? Eh? Unaona sasa faida yake? Faida yake umeiona na hasara yake? Umeiona? Mtoto wa kike usiojielewa wewe, mwanamke usiokuwa na akili, usiokuwa na msimamo wa maisha. Wewe kumdanganya mume wako kweli mkaja kuuza nyumba na kuniroga juu wewe. Mwisho wa siku umepata nini? Umepata nini? Umechopata kitu gani? Ninachotaka nataka nyumba yangu.
Mama, haki Mungu mimi najuta, mimi najuta, ningejua hata nisingefanya hivi mwenzenu, najuta mimi mama.
Utajua utapata wapi. Mimi sio mama yako.
Lakini wewe usiseme unawakomesha. Na si hivi wamekoma.
Acheka kile kicheko chako ulichokuwa unanitambia leo. Cheka kicheko chako.
Khadija, cheka basi yaishe. Cheka kile kicheko.
Cheka. Cheka nikusamee.
Huyo hataki kusamehewa huyo mama.
Hutaki fursa?
Siwezi.
Uweze. Leo uweze. Ila utakuwa unakuja na matambo na mama yako ule.
Cheka kile kicheko tu. Cheka kile sauti ya kasuku. Kuna kicheko fulani cha kasuku kile cheka.
Mpe nyumba yake. Mama natoa wewe.
Naona bado unamtishia Juma. Juma sasa amekosa pa kuishi.
Yeye Juma ingekuwa amekosa pa kuishi angekuja na mama. Juma si ndo kamleta mama, ina maana wao washapatana hawa.
Hayo sio majukumu yako. Wewe inakuhusu nini? Kwani hujui kama Juma mwanangu? Au hujui kama Juma mwanangu?
Na mimi mwanao.
Koma, una mama yako. Tena ukome kauli hiyo nisisikie tena.
Lakini mama kumbuka mimi nimekuzalieni jamani. Sadiki yule pale unafikiri Juma bila mimi angeitwa baba huyo mama wewe.
Umenizalia nini? Umenizalia nini? Umenizalia nini? Ungekuwa unajua kama umenizalia usingefanya upumbavu uliofanya.
Kumbe unajua umezaa, kwa nini uliuza nyumba? Mlishawishi mume wako mkauza nyumba, alafu unajua mimi nimezaa nimewazalia. Anazaa ng'ombe itakuwa wewe. Tena acha kuliongelea hilo swala. Light kama ungekuwa unajua familia ile pale umezaa, pale kuna mtoto wako, usingefanya upumbavu uliofanya wewe mwanamke mmoja usiokuwa na akili wewe. Yaani wewe katika upumbavu wewe ndio mshika funguo, mwanamke usiojielewa wewe.
Hebu simama hapa kidogo uonekane kule. Simama hapo ongee na mama. Tunataka kaka kicheko bwana. Wenzako tumekamisi kale. Sauti ya kasuku.
Wewe una shida unapaka lipstick, unalaga.
Mgombanishi sana.
Mimi nalala kwenye maboksi, nimefanya nini?
Mbona umepaka lipstick?
Na lemba lake kama ntilie.
Maua saa 4 nimechukua nini na wewe acha umbea wako.
Na nini kwenye leo?
Nimepaka maua saa 4.
Sio lipstick hizi. Watu hao ndio wamekuja kudai nyumba yao, wape nyumba yao.
Sasa mimi nyumba nimeshauza na mimi siwezi kwenda, mimi sina hela kumlipa yule baba ili arudishe.
Wewe mwambie mpumbavu mwenzako.
Ndio mama.
Nataka nyumba yangu. Usifanye ndio mama. Au unaona mimi naungana na wewe?
Mpe mama nyumba yake. Ah ah.
Unaona mimi naungana na wewe?
Mpe mama nyumba yake.
Juma, mbona unajificha ficha nyuma?
Nipo na mamangu naye acha umbea, nipo na mamangu.
Si anamuogopa utaila wenzie.
We Khadija umefanya vitu fulani, wewe unaogopa na Juma.
Sijafanya kitu chochote.
Kwa nini sasa tuwarudishie basi nyumba yao?
Sasa mimi nyumba nitaipata wapi? Nimeshauza na hela zimeshatapeliwa na ule baba, na nilimfuata jana kwenda kuangalia, hata sufuria mwenyewe kumbe kafunga kaondoka.
Nyumbani kwake unajua?
Sipajui.
Mlikutana hapo?
Kwa tunakutana tu nyumba za wageni.
Nyumba za wageni guest. Na ukamsaliti mpaka mme wako. Leo unataka kurudi kwa Juma. Una mapenzi wewe dada. Umemsikia anavyoongea pumbavu wake?
Namsikia mama.
Kakusaliti afu anakopa anataka kurudi na wewe. Huyu mwanamke jini huyu. Huyu mwanamke shetani tena hafai. Sasa ole wako. Safarini unakuwa chizi unaokota makopo jajalani mpuzi mmoja. Alafu usimtishie mwanangu. Usimtishie mwanangu. Usifikiri sioni mchezo wako unaofanya. Kama ndio uchai wako huo utashindwa.
Mama, mimi naomba unisamee, tusahau yote yaliyopita jamani, tugange mapya. Kweli makosa nimeyakosa kweli.
Kwa staili hii hapa. Hivi kweli kama unaposema tusahau yalopita tugange yajayo. Kwa hilo ulifanya kuna kuganga yajayo tena? Wewe unaweza? Wewe kuweza? Wewe kuweza?
Muongo mama, wewe nyoka wewe, upamkia hapo.
Mgange ajayo yapi sasa kama kuna nyumba nyingine inajengwa?
Nikakaa na kukaa mama.
Mimi kwangu mimi wewe tena. Anakaa mjukuu wangu. So wewe.
Lakini Mama Latifa wanasema mali na nyumba, majumba ya kifahari na fedha ni vitu vya kupita tu. Sasa kwa nini usimwache tu mtu mhukumu kwa vitu ambavyo vinapita?
Vitu ndio kuna ubinadamu lakini sio kwa staili ya Khadija aloifanya.
Ubinadamu.
Aloufanya yeye pia kwangu mimi hakutumia ubinadamu. Light kama angetumia ubinadamu asingekuwa ananifanyia kebehi na manyanyaso kama alivyokuwa ananinyanyasa. Maana huyu alifikia stage kama kuninyanyasa, kuniletea mimi shazi nyumbani kwangu na kunitaka mimi hapa na kunitusi. Rudi kijijini kwa mume wako kaka. Yeye kinachomfanya asiende Msanga kwa babake kitu gani? Si anakuwa babake si upo huyu? Babako kafa yeye. Shamba hamna nyumba. Kinachokufanya uende usiende kwa babako kitu gani? Si ulikuwa unataka mimi niende kijijini? Kwa nini unashindwa kurudi kijijini leo? Umeona mjini kulivyokuwa kutamu eh? Leo unang'ang'ania eh?
Au Khadija huyo mwanaume kakutuma sasa uje uchukue roho zao hao.
Hapana.
Atampa tota ila wake, sio mimi.
Utake roho zao kweli. Sijui kama umetuma bwana kanyonya damu ya Juma kule utuletee.
Hapana, sijatumwa. Mimi nipo naomba msamaha hapa ili wanisaidie. Sina hata sehemu ya kukaa mimi sasa hivi. Khadija hataki hata kule kuniona.
Khadija hawezi kutaka kuona, si anakujua tabia zako.
Yaani kukusamehe wewe Khadija, yaani bora nimsaidie mbwa, anaweza akanisaidia kufukuza wezi usiku, sio wewe. Sio, umenielewa? Bora nimsaidie mbwa, nikampa hata makoko usiku, mwizi akija atamtishia, wu wu, atakimbia, sio wewe. Abadani sahau.
Kwa nini huyo mwanaume aliogopa kukupeleka kwao?
Yeye alinificha, kumbe alikuwa na mke wake, kwa hiyo alinificha.
Na wewe ulivyofikiria kwa nini alikuwa anaogopa kukupeleka kwao? Ulikuwa unafikiri kwa nini anakupeleka nyumba za wageni?
Mimi sijafikiria kwa haraka haraka kutokana nini? Mimi si najua na mume wangu hata kwao mimi hapanihusu, hata nikienda nisipoenda mimi nilikuwa naona sawa. Mama, mimi naomba unisamee. Haya yote yameisha kwa sababu nimeenda kwa yule baba, yule baba hayupo. Kwa hiyo naomba tu unisamee mama yangu.
Mimi kukusamehe kwangu kiukweli sahau. Swala la kukusamehe Khadija, sahau. Mimi siwezi kufanya kitu kama hicho.
Yaani mama unashindwa kunisamee kwa sababu ya nyumba tu. Michanga tu hii mamangu, michanga. Jamani, usifanye hivyo.
Hatari. Ya kwako iko wapi?
Ya kwako iko wapi dada?
Hata kama mama.
Michanga sawa, ya kwako mchanga wako wewe uko wapi? Ule mchanga kwa na simenti ya kwako iko wapi? Nionyeshe.
Mama.
Ya kwako iko wapi? Tena usiniletee dharau zako na kebei zako. Naomba ujiangalie mwanamke usiokuwa na akili wewe.
Lakini Mama Latifa, kumbuka duniani tunapita tu. Sasa wewe hayo michango utayapeleka.
Kwa hiyo kama tunapita tunafanyaje? Kama tunapita tunafanyaje? Kama alikokuwa anajua mchanga kitu gani kilichomshawishi akaja kuuza ule mchanga? Si ulikuwa mchanga, kwa nini kaja kuuza?
Kwa nini uliuza mchanga?
Si ulikuwa mchanga ule, kwa nini umeuza? Kama mchanga si ungeenda kuzoa Msimbazi ukaenda kuuza, ukampa bwanako hela.
Lakini mama, nyumba si inajengwa.
Inajengwa eh? Mjengaji nani?
Wewe nisamee tu, mimi utaona huko nitakachokifanya. Mimi nakuahidi mamangu, tu naomba unisamee.
Au kama vipi muuze ile ya babu nayo kama Mama Latifa alafu mje mjenge huko.
Ya Kinondoni.
Ya Kigogo.
Haya Kigogo. Eti mama.
Tamtia kibao dada.
Oh, Mama Latifa, kwa nini msifanye hivyo?
Anakuponza huyo.
Mimi nawashauri tu, sio mimi nawashauri.
Anakuponza huyo.
Au Juma wewe unashaurije?
Hey.
Ah, wewe.
Hey.
Iuzwe ipi hapo?
Hatari.
Ya kwao ya Mama Khadija iuzwe.
Mimi naona hapa kitakachofuata mimi naharibu imada.
Hizo ya Mama Khadija.
Wewe baba. Naomba mkae na mwenzio huyu. Mjadiliane mtakachofanya ninachotaka nyumba yangu.
Kaeni hapa nisije nikaingizwa mimi bure kwenye hayo mambo yenu.
Kaa hapo.
Simama tu.
Mkirudi kwangu nataka mzigo wangu.
Haina haja.
Umeona mimi mama mambo nipiga huko.
Mwambie na huyo mwenzio huyu. Nataka mzigo wangu.
Umeona mambo nipiga mimi mama?
Tulia, niko nasubiri mamako aondoke. Wewe ulikuwa unajishauri mamako yupo. Haya ongea sasa.
Mpe nyumba yake, sampe nyumba yake.
Nipo nyumba yake wewe si ndio ulouza wewe. Kwani nilikutuma uje uniletee mikasha hela mimi hapa kwangu? Nilikutuma? Sio mwenyewe.
Wewe sina mamako, umeniambia.
Yaani ndio upo na mamako mgongoni. Mimi nakuangalia tu. Haya kashaondoka sasa. Sasa kazi kwako.
Nyumba yake unampa.
Si kwani huyu kaka na nini? Una shida gani?
Mimi nataka nyumba.
Haya, na utaitoa hiyo nyumba. Haya, nimeshachukua hela na yani na unifanyi chochote Juma, na kwa taarifa yako nyumba sirudishi. Kwa taarifa. Yaani mimi na wewe, labda mimi na wewe ndo tuchange.
Kana mamako, kana uchange na nani?
Mimi na wewe ndo tunatakiwa tuchange wote.
Uchange na nani? Uchange na nani? Yaani ulisoma nao umeuza, uchange na nani?
Kwani wewe si umeleta bahasha, nilikutuma na bahasha pale mbele ya mamangu anafurahia.
Sasa nyumba yake utampa na ndio Mama Latifa. Sasa mbona umekuwa mpole hapo mwenyewe?
We sasa sina heshima tu.
Cheki.
Mimi wakati mwingine na heshima wakubwa.
Unamheshimu nywele kama Rayvanny, unamheshimu nini?
Wewe nakwambia hivi, wewe ulikaa nyuma mgongo mama, kama ulikuwa mwanamume si ungesogea mbele yangu mimi ukanitazama hivi, tutazama mimi na wewe.
Unamuogopa.
Hadija, mbona kuna muda niliona kama nataka umpige kofi mama.
Sio mama, nitaka nimpige kofi huyu hapa alikuwa nyuma ya mama huyu.
Muongo.
Umeshindwa kumpiga.
Unampa nyumba yake umpe. Nyumba yake unampa umpe.
Usinichekeshe, utarudisha nyuma katika vicheko vyangu. Unanichekesha kwa muda huu. Wewe vipi wewe?
Hadija, vicheko vimerudi tena.
Ngoja cheka pale.
Uliogopa ka kicheko kako kale?
Sasa si
Ungecheka pale kwa mama ungecheka.
mimi
Eti mbona cheka kwa mama?
halo, sasa tupo wote mimi na wewe. Mama akutaki na mimi mamangu anitaki. Bila bila.
Sasa ngoja nipige simu mama aje.
Unafikiri hata ukipigana kuja? Kaisha kuacha tupambane mimi na wewe, tufanye juu chini, tufanye hivi na hivi.
Kale ka kicheko basi usisahau ka Kasuku.
We vipi wewe?
Kicheko cha Kasuku.
Hapa sema cheke.
Kicheko cha Kasuku. Hadija.
Raha jamani, wewe umesuswa na mimi nimesuswa. Hapo bila bila. Cha msingi tukae chini tujadiliane au baadaye tujue tunafanyaje.
Ah, mimi niko bichi.
Lakini sio uniachie mimi mzigo peke yangu. Haijalishi. Wewe ndio unaleta kile kila mama yangu alikuwepo.
Mzigo usipokula na mama yako. Mimi nahusika kwenye mzigo.
Wewe hujachukua wewe? Hujachukua hata kidogo?
Mchukua shilingi ngapi? Nimechukua shilingi ngapi?
Hujachukua 50,000 wewe?
Kana mama yako, kana na bwana wako ndo nyumba irudi nyumba mregeshe mama.
Babu wewe usinichanganye mimi na wewe ndio tutajua tupambane hapo. Wewe mwenyewe una pa kulala. Mimi sina pa kulala na wewe huna pa kulala. Mamako tu leo kakustiri kukuleta hapa kwangu mimi ili tufanye mazungumzo. Sasa baba tupambane tujue tunafanyaje turudishe vitu vya watu.
Lakini Hadija, ngoja.
Bado ndio hiyo.
Mnaweza mkatumia tekniki gani ili mrudishe nyumba?
Eti tekniki gani hapo?
Hapo mbinu ya kwanza.
Nakuuliza wewe mwanaume. Maana mimi tayari hapa sina, yani hapa sina hata. Yani hapa usema mimi naongea ongea pia mume wangu. Najitia tu ujasiri, lakini mimi kila kitu nakutegemea wewe.
Ah, unajua sasa mimi ndo mwanaume. Tekniki sasa mama yako sasa hapa. Mama yako sasa kutaka kufukuza na wewe ndo mzee wa plani. Sasa hapa plani hapa.
Tunataka nyumba ya mama.
Ya magana. Ah, tuze nyumba mama, mama yako sasa yupo.
Mama Hadija.
Tuze nyumba mama yako, tuze nyumba mama yako.
Mama Hadija, hizi tekniki. Wewe Hadija, hii ni tekniki.
Tuze nyumba mama yako tulipe deni kule.
Sasa mwenyewe kwa kuishi si mtapata tu. Ili na Mama Latifa atawakubali.
Tukimpa mama Juma hela analizika.
Na Mama Latifa akishapewa hela si atalizika, atawapa nyumba nyinyi ya kuishi.
Analizika yeye. Sasa tukimpa nyumba mama yako itakuwa ugomvi. Ah, tutaugomvi. Tuuze nyumba tumpe mama hela. Atalizika mama. Mama mzigo wako hapa huu. Au unaoneje?
Mbinu za kivita hizo.
Khadija, fikiria mwenyewe.
Jikaze bwana mke wangu na
Mama yako si amekukataa mwenyewe? Na ukiangalia mama yako hakupendi.
hapa tupo wawili. Eh.
Sasa kama hakupendi na wewe unamkomesha.
Hiyo kama ipo sawa au
Analinga na kinyumba chake.
tufanye hivyo ni sijui ngoja.
Wewe unaoneje?
Tufanye hivyo hivyo au unasema sasa kuipata ile hati ya mama Khadija ndio mtihani.
Umo umo. Sasa hivi kazi wa kuweza naye hizo plani za kuweza kuchukua hati nini? Ngoma irudi.
Tutajua.
Lakini Juma utamsamehe vile alivyokusaliti.
Ah, mtamsamehe. Mambo yashapita tu ndugu yangu tena.
Kasha nisamee.
Lakini wewe kumbukumbu bado zipo?
Ah, zipo kwa mbali tu. Sio sote kasuku huyo.
Na ulitoa na ile style nyingine mara
Staili gani?
nyingine.
Ile nini sisi kuchuma nini ile nini?
Ah, kasi. Ah, kuokota 10,000 chini ya uvungu. Ile nilikubakishia.
Sasa jamaa alipagawa na nini?
Hebu acha unani. Sisi hapo tunajadiliana vitu vingine unajua. Usisababishe tena mambo yakarudi nyuma.
Ah, anapenda mambo hayo.
Juma, mbona mkono mfukoni?
Juma anataka kunipa hela?
Ah. Nauli.
Anipe.
Ngoja.
Nauli ya kwenda wapi sasa?
Acha.
Bwana Juma, sikiliza nikwambie.
Sikiza baba, sikiza cha msingi bwana, fanya mpango nakwambia. Tumpe nyumba yake yule mamangu. Sio ule kichefuchefu ule. Wewe.
Sasa sawa
Akirudi mara pili, ndugu yangu mimi simo.
mimi nimeshakuelewa. Basi mimi ngoja niende, kuna sehemu naenda. Nikirudi
Kicheko kwanza kabla hujaenda.
Juma, mimi kuna sehemu naenda.
Ndo wewe.
Ila nikirudi tutaonana.
Iko kicheko ndio maana nimeweka kwenye mlango wa simu.
Wewe. Jamani, kweli jamani. Haya basi mimi naondoka.
Usisahau bwana, usisahau.
Tutaonana. Oya baadaye tuonane tu tuyajenge zaidi. Maana hapa juu juu tu.
Fresh.
Fresh basi mimi naondoka zangu baadaye.
Ndio hiyo usisahau sasa. Ahadi yangu sasa nilivyokuambia hivyo bwana.
Ngoja, Khadija unaenda kulala wapi? Na Juma unaenda kulala wapi?
Eh? Ndio swali gani? Kwani siku ile unikuta wapi siku ile? Mamake alipomleta huyo.
Beach. Beach.
Ndio kwangu kule kwenye kilinge changu.
Nyumbani.
Nyumbani bichi.
Ila leo nakuja tulale wote pale.
Wewe unaenda kulala wapi?
Ah, ndo namwambia leo tunakuja pale maboksi si hapo pale pembeni kwenye yale mawe.
Njoo samaki wapo, njoo samaki wapo. Wewe njoo samaki wapo, njoo pale. Njoo upepo wa bahari ule.
Basi nikija baadaye tutajenga vizuri.
Amkumbuki kipindi hicho mpo kwenye nyumba yenu, video mna enjoy.
Lakini tumezailika mke wangu bwana. Ah, tumetoka mbali sana ni. Ah, tulala bichi safari si.
Tafanyaje sasa ndio hivyo.
Hii dunia kweli bwana.
Hebu unajua Juma, watu wanaweza kukuona una akili.
Ah, basi watu wanaona sina akili.
Wanaona kama huyu mwanamke mloga. Kwani Khadija uliamua kumloga Juma?
Mimi sijamloga huyo.
Mgombanisho umeniloga mimi.
Mwanaume alogwi, analogwa kwa mambo, kwa mambo.
Ndio hayo hayo mambo tu.
Mambo gani?
Wewe mwenyewe unajua nataka tuyaseme hadharani ndio maana tukajenga.
Kama umetembelea channel yetu kwa mara kwanza, tafadhali subscribe leo wa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.